Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, na hasa katika kipindi hiki cha Usipitwe, siku ya Jumapili ya tarehe 31, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa tatu mwaka 2019, Askofu Sylvester Gamanywa amezungumza mambo mengi, lakini kubwa zaidi akizungumza juu ya ule mfumo wa uchumi kanisani, na akazungumza juu ya mfumo wa vikundi ambavyo vilikuwepo katika kanisa la kwanza. Jumapili ijayo atakwenda kuzungumza juu ya Roho Mtakatifu hasa katika maandalizi ya Pasaka. Tuko katika kipindi hiki cha maandalizi ya Pasaka. Mimi ni Agustino Kiondo. Jumapili ya tuseme ni tarehe ya mwisho kabisa katika mwezi wa tatu mwaka 2019. Ilikuwa ni sehemu ya pili ya ujumbe wa mfumo wa uchumi kibibilia, na umezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ukazungumza juu ya mfumo wa vikundi vya ushirika ambavyo ndani yake pia vinakuwa na masuala ya kiuchumi. Ujumbe huu tutegemee tena Jumapili ijayo?
Hautakuwa ujumbe ule ule. Jumapili ijayo nina advance zaidi kwenda kwenye uchambuzi wa kile kinachoitwa falsafa ya ukombozi, kwa sababu tunakaribia maadhimisho ya Pasaka. Sasa huu mfumo wa uchumi wa kibibilia ni sehemu ya falsafa ya ukombozi, na nilipoelezea Jumapili iliyopita kuhusu vikundi vya kijamii kwa maana ya mfumo wa kiuchumi wa kibibilia, nilidokeza kwamba ufukara ni sehemu ambayo Yesu Kristo alifanya ukombozi kwa kuvunja hiyo laana ya ufukara. Na mtu akisema amemwamini Yesu Kristo na amewekwa huru mbali na vifungo vya laana zote, na ufukara nacho ni kifungo kinachotakiwa kuwa kimefunguliwa kabisa. Lakini kanisa la leo lina mtazamo tofauti na falsafa ya ukombozi. Kwa hiyo Jumapili hii naweka nguvu zaidi kwenye hiyo falsafa ya ukombozi, ambapo tutapitia kwa upya yale maeneo makuu matatu ambayo Yesu Kristo alikufa kwa ajili yake na akatukomboa katika hayo: dhambi, maradhi na magonjwa yote ya kipepo, na tatu ufukara, ambao unaitwa ni umaskini, lakini tafsiri ya huo umaskini ni ufukara wa kipato. Kwa hiyo falsafa ya ukombozi ndio itakayoshika hatamu Jumapili hii.
Baba Askofu, ujumbe kama huu, kama ulivyosema mwenyewe kwenye ibada kwamba ni ujumbe ambao umesahaulika, haufundishwi leo, na jambo hili limefanya pia makundi mengine, kwa mfano vijana, wamekaa mbali sana na masuala ya kanisa, wakifikiri kwamba ni sehemu tu ya kusalishana basi, lakini kumbe kuna masuala ya kiuchumi. Nini ambacho unaweza kuzungumza na kundi hili la vijana ambalo linaonekana ndilo kundi kubwa katika jamii na hasa katika ibada ya Jumapili ijayo?
Kwanza ni makosa kimtazamo na kiimani kutenganisha maisha ya kiroho na maisha ya kijamii na maisha ya kiuchumi, kwa sababu yanamhusu binadamu huyo huyo. Huu mwili huu unatakiwa utunzwe. Umeweka pamba yako nzuri, hiyo haikushuka kutoka mbinguni, imetoka dukani na umenunua. Pesa umepata wapi? Kuna mahali ulikopata. Kwa hiyo maisha ya kila siku yanatakiwa yaambatane na maisha ya kiroho, huwezi kuvitenganisha. Kanisa la leo limefanya kosa kubwa la kutenganisha mambo ya uchumi na mambo ya kiroho, wakati huwezi kumtenganisha mtu roho yake na nafsi yake na mwili, vinakwenda pamoja. Na Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya vyote, sio kwa ajili ya dhambi peke yake, ni pamoja na matatizo ya kiafya na ya kiuchumi. Kwa hiyo falsafa ya ukombozi kwa vijana, ninyi ndio hasa walengwa, kwa sababu nyinyi mmepata ukengeufu wa kiitikadi kwa kudhani kwamba kanisani ni mahali pa kusali tu, lakini kanisani Ni mahali pa kufunguka akili za kiuchumi pia, kwa sababu ukisha kuokoka na ukajazwa Roho Mtakatifu, kinachofuata ni nini? Huendi mbinguni, unabaki hapa hapa. Unafanya nini sasa? Maana yake lazima yafanyike mambo yanayoonekana, na upande wa kiuchumi ni sehemu ya ushuhuda katika imani.
Baba Askofu, Shalom TV kupatia nafasi uzungumze hili ambalo pengine limekuwa ni kikwazo katika maendeleo pengine ya kikanisa, kwamba anayezungumza ni nani, mtu haangalii kwamba kinachozungumzwa ni nini.
Kwanza wakati mwingine ni vigumu kutenganisha kati ya kinachozungumzwa na anayezungumza, lakini pointi kubwa hapa ni kuna kitu kinaitwa ufunuo kibibilia. Ufunuo maana yake ni maarifa yaliyofichika sasa yamewekwa wazi. Na yanakujaje kuwa wazi? Yanakuja kuwa wazi kwa sababu ya mtu amekuwa na uhusiano na Mungu katika roho yake. Ufunuo huu si ufunuo mpya, ila ni ufunuo original, ndio ufunuo wa kwanza. Ukisikia kanisa la kwanza limezaliwa katika ufunuo huu. Kanisa la sasa kama halipo katika ufunuo huu, si ajabu, sio kanisa kabisa, kwa sababu haiwezekani la kwanza na la sasa vitofautiane kama kweli viko kwenye msingi ule ule. Kuna moja liko nje. Sasa kwa sababu la kwanza lilikuwa kwenye msingi halisi, lazima hii ndio liko nje ya msingi kwa vyote vile, na tunahitaji kurudi kwenye msingi. Ninahitaji kutumia fursa hii kumkaribisha mtazamaji na msikilizaji popote alipo Jumapili hii saa 5 asikose, kwa sababu wakati wa ukombozi ni sasa, na Jumapili ndio siku yenyewe. Na Yesu alisema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru.
Nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wa kipindi cha Usipitwe ili asipitwe kweli katika Jumapili ijayo?
Bwana Yesu asifiwe. Askofu ameweza kuzungumzia mambo mengi, na katika ibada ya Jumapili ijayo, na kwa mtazamaji naomba Jumapili asipitwe na ibada ya Jumapili kwa sababu kuna mwendelezo wa somo kwa ajili ya maandalizi ya Pasaka. Ndiyo.
Aha, wewe umekuwa pia ukishiriki ibada hizi mara kwa mara. Jambo gani moja kabisa ambalo linakugusa sana ambalo usingetamani mshiriki ama mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Usipitwe akose?
Ndiyo. Mtazamaji wa kipindi, ninachoomba asipitwe ni kuhusu na kile Yesu alichokifanya pale msalabani. Kwa hiyo nawakaribisha katika ibada ya Jumapili ili tuweze kujifunza kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani.